أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدبرا معينا. فالحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمد من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. أما بعد، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل ذكره: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa hivi leo ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka wa 1443 toka pale alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Muhadhara wangu wa leo au muhadhara wetu wa leo utaangazia kunako masala mazima ya tarbia, tarbiyatul aulad, malezi ya watoto. Manake sote hapa ni wazazi, sote ni wazazi. Kwa swala zima la malezi ya watoto ni jambo ambalo ni muhimu tuwe ni wenye kukumbushana. Ni muhimu sana tukakumbushana swala hilo la malezi ya watoto. Kwa hiyo muhimili wa huu muhadhara wetu utakuwa ni hili swali linalosema kaifa nurabbi auladana, kaifa nurabbi auladana, watoto wetu sisi tutawalea kivipi? Tuwalee watoto wetu kwa namna gani? Watoto walelewe vipi? Hakika swala zima la malezi ya watoto ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelihimiza. Ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelihimiza. Ndani ya Qur'an, ukisoma ndani ya Qur'an Suratu Tahrim, Allah yasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, waquduha an-nasu wal hijara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlosifika na sifa ya iman, enyi waumini, enyi mliokubali ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye pekee anayestahili kuabudiwa kwa haki pasina kushirikishwa na yeyote yule. Huu ni wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini wote waliomwamini Allah, wakamwamini mtume wake, wakaamini vitabu vyake, wakaamini malaika wa Allah, na wakaamini ujio wa siku ya mwisho. Watu wale wakawa ni wenye kuamini qadar, khairi yake na shari yake. Wito huu unaoendea wote wale, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na muokoe nafsi za watu wenu, nafsi za watoto wenu, nafsi za wake zenu, nafsi za wote ambao mnaowasimamia. Muokoe zile nafsi zote kutokana nini? Nara, kunako moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuokoa nafsi zetu kunako moto na kuokoa nafsi za watoto wetu na za wote walioko chini yetu kunako moto ni kuamrishana yote aliyoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukatazana yote aliyoyakataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kushikamana na yote aliyoamrisha Allah, kushikamana na mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile pia kuwaamuru wote walioko chini yetu washikamane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa wanavyoni wetu wanatuambia al-ummu ambaye ni mama, wal-abu ambaye ni baba, wal-muallim ambaye ni mwalimu, wal-mujtama na mujtama wa watu kwa ujumla wake, mas'uluna amama Allah an tarbiyati hadha aljil, wote wale wana masulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako kuwalea watoto. Mama ana masulia, ataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako malezi ya watoto wake. Baba ataulizwa, ana masulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako malezi ya watoto. Bali mujtama kwa ujumla, mujtama kama mujtama wa watu watakuwa ni wenye kuulizwa kunako masala mazima ya malezi ya watoto. Fa in ahsanu tarbiyata, kama watakuwa ni wenye kufanya vizuri kwenye hayo malezi ya watoto, bila shaka basi watambue watu wale watakuwa ni wenye kufaulu duniani na akhira. Lakini kama mama Atakuwa ni mwenye kuzembea, baba akazembea, mujtamaa kwa ujumla ukawa ni wenye kuzembea kunako swala zima la malezi ya watoto. Bila shaka watambue ya kwamba watakuwa ni wenye kuangamia, na bila shaka watu wale watakuwa ni wenye kubeba madhambi, watabeba mzigo mzito wa madhambi pale watakapopuuzilia malezi ya watoto kwa ujumla. Na ndio maana ukitaka kuyafahamu haya vizuri, utizame Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kuambia umma kiujumla, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun yawm alqiyamati an da'iyatihi. Kullukum ra', nyote ni wachunga, nyote mmekalifishwa kuchunga, na nyote ni wenye kuulizwa siku ya Kiyama kunako kile ambacho mlichokalifishwa kukisimamia. Na maana baba amekalifishwa kuisimamia familia yake nyumbani, kumsimamia mkewe, kuwasimamia wanawe, kuwasimamia wote walioko nyumbani kwake. Basi bila shaka baba atambue ataenda kuulizwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ule usimamizi aliokalifishwa ni Allah. Vile vile pia mama kama mama nyumbani amekalifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuisimamia familia yake, kuwasimamia wanawe, kuwasimamia watoto, kusimamia vyote alivyokalifishwa na Allah kuvisimamia. Kwa mama yule atambue ya kwamba siku ya Kiyama anaenda kuulizwa ni Allah kunako ule usimamizi aliokalifishwa kisheria. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun yawm alqiyamati an ra'iyatihi. Ni bishara nzuri iliyoje, ni bishara nzuri iliyoje kwa mtu ambaye atakuwa ni mwenye kusimamia familia yake, akawaelekeza familia yake, akawaamrisha familia yake wawe ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni bishara nzuri iliyoje kwa mtu ambaye atakuwa ni mwenye kuelekeza familia yake, ile familia ikawa ni yenye kuongoka, ikashikamana na yote aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, familia ile ikawa ni yenye kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni bishara nzuri iliyoje kwa yule ambaye amewafundisha watu kunako swala zima la kushikamana na chote alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema siku moja kumwambia Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, fa wallah li an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humurin na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa akisema, wallah, naapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, li an yahdiya Allahu bika rajulan wahida, ewe Ali, ewe unayefundisha watu khairi, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamuongoza mtu mmoja kwa kupitia wewe. Mtu anaweza akapata hidaya kwa kupitia wewe unayelingania, kisha bila shaka yule mtu kupata hidaya kwa kupitia wewe, wewe ukawa ni mwenye kupata faida, ukawa ni mwenye kufaidika, ukawa ni mwenye kupata mazuri kuliko yule ambaye kipindi hicho alikuwa anamiliki ngamia mwekundu. Khairun laka min humuri na'am, ikawa ni bora kwako wewe kuliko kumiliki ngamia mwekundu. Zamani, zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu anapokuwa amemiliki ngamia mwekundu, yule mtu alikuwa anahesabika kuwa ana kitu chenye thamani kubwa mno. Ni kama ambavyo sasa hivi mtu kumiliki vile vipando vya thamani, magari ya bei ghali, au mathalan ukamkuta mtu mtaani lakini anamiliki mtaani helikopta, ndege. Bila shaka yule mtu Itakuwa ni gumzo mtaani kote. Watu wote mtaani watakuwa wanamuoteshea vidole ya kwamba fulani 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 fulani, kwa kile kizuri chenye thamani alichokimiliki. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yomwambia Ali, li an yahdi Allahu bika rajulan wahida, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamuongoza mtu mmoja kupitia wewe, ukapata fadhila na ukapata faida na ubora kulikoni wewe kumiliki ngamia mwekundu. Vile vile pia ni bishara nzuri kwa wazazi, ima ni baba ima ni mama. Ni bishara nzuri kwa wale wazazi pale ambapo watakuwa ni wenye kuwasimamia watoto wao kwenye maadili ambao ni maadili mema. Siku ya siku wazazi wale au mojawapo ya wale wazazi akawa ni mwenye kutangulia mbele ya haki, na baada ya hapo wale watoto walioleleka kwenye maadili mema, matokeo yake wakawa ni wenye kuwaombea wazazi wao dua nzuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha mata al-insan, mwanadamu anapofariki, inqata'a amaluhu illa min thalathin, matendo yake husimama, matendo yake hukatika, kheri yake husimama kuandikwa, manake ndio imeisha, isipokuwa kwenye mambo matatu. Hata baada ya kufa mwanadamu yule, ndani ya yale mambo matatu thawabu zake zinaendelea kumfikia kule kaburini aliko, lakini matendo yake mengi huwa ni yenye kukatika, isipokuwa vitu vitatu. Illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sadaqatin jariya, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Kama vile mathalan alichimba kisima, hata baada ya kufa kwake, kwa kuwa kile kisima kinaendelea kutumika, kinaendelea kuwafaidisha watu, yule mtu aliyoko kaburini, kwa kuwa alichimba kisima na kisima kile kikaendelea kuwanufaisha watu, bila shaka atambue ujira wake ataendelea kuupata kule aliko. Au alijenga msikiti, alipanda mti, yani alifanya vitu vizuri ambavyo ni vyenye kufidisha jamii. Baada yake kutoweka, ile faida kwa jamii ikaendelea kuwepo. Bila shaka mtu yule ujira wake anaupata hata baada ya yeye kuondoka na kuelekea akhira. Vile vile jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au ilmin yuntafa'u bih, au elimu ambaye watu wananufaika kupitia elimu ile. Ulifundisha, siku ya siku watu wakashikamana na kile ulichokifundisha, wakashikamana na kile ulichokifundisha, mlazi wanaposhikamana nacho wakakifanyia kazi, bila shaka wewe unaendelea kupata ujira, unaendelea kupata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema. Umefariki wewe mzazi, umetangulia mbele ya haki, huku nyuma ukamwacha mtoto mwema. Yule mtoto akawa ni mwenye kuendelea kukuombea dua. Ina maana bila shaka ile ni faida unayepata wewe mzazi kupitia mwanao uliomlelea kwenye mazingira yaliyo mazuri, uliompa maadili mema, tarbiyatul aulad, kuwalea watoto. Kwa kinachotakiwa kwa wote ambao ni walezi, mzazi wa kiume ni mlezi, mzazi wa kike ni mlezi, mujtamaa kwa ujumla pia ni walezi wote. Kwa hiyo inatakiwa kwa sote ambao ni walezi, kwanza kabisa Sisi wenyewe tujilee vizuri. Sisi ambao ni walezi tuwe na maadili ambaye ni maadili mema, tushikamane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane na mafunzo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sisi kama sisi, kabla kwanza hatujaanza kuwalea watu, sisi tujilee wenyewe, nafsi zetu tuzielekeze katika njia ya sawa. Manake chochote ambacho wewe mzazi au wewe mlezi utakuwa ni mwenye kukifanya, basi utambue ya kwamba mwanao atakichukulia kuwa ni kitu kizuri. Kwa lazima sisi maadili yetu yawe ni maadili mema. Manake chochote unachokifanya wewe kama mlezi, watoto wanaiga kutoka kwako. Na ndio maana Abul Aswad Duali, miongoni mwa waja wema waliotangulia, alikuwa mara nyingi akipenda kusema, ala ayuha almuallimu ghayruhu halla linafsika kana dha ta'lim, ewe mwalimu unayemfundisha mwenzako, uonaje kama hayo mafunzo ungeanza nayo kwanza wewe kwenye nafsi yako? Na maana kwanza wewe ukishakuwa vizuri, baadaye ndio uwe ni mwenye kuwafundisha wenzako. Kwa ina maana sisi tupaswa kwanza tushikamane na yote ambayo ni mema, maadili mema tuwe nayo, kisha baada ya hapo ndio tuwe na uwezo wa kuwalea wenzetu. Manake ni vigumu ukiwa wewe maadili yako ni mabaya, kisha ukasema ya kwamba unataka kuwalea watu kwenye maadili ambayo ni maadili mema, ni vigumu mno. Anasema Abul Aswad Duali, ibda binafsika fanhaha an ghayyiha fa idha fa'alta fa anta adhim. Ibda binafsik, anza kwanza na nafsi yako mwenyewe. Wewe mlezi, anza kwanza kuilea nafsi yako mwenyewe. Ibda binafsik fanhaha an ghayyiha, ianzie nafsi yako, anza na nafsi yako, ile nafsi yako uikataze maovu yanayofanyika na nafsi yako. Fa idha fa'alta, utakapofanya vile, fa anta adhimu, pale ndo utahesabika kuwa wewe ni mkuu, wewe ni mheshimiwa. Bali akasema fahunaka yusma'u ma taqul wa yukhtafa minka wa yanfa'u ta'limu, pale ndipo ambapo utakuwa ni mwenye kusikika kile unachokisema, kile unachokifundisha, kile unachokielekeza, ndio utakuwa ni mwenye kusikika, na elimu yako itakuwa ni yenye kuwanufaisha watu vile vile. Mwisho akasema, mashairi ni mengi, mwisho akasema la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlu arun alayka idha fa'alta adhimu. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlu, usije ukawakataza watu kufanya jambo fulani kisha wewe ukaenda kufanya lile jambo uliowakataza wenzio kulifanya jambo lile. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlu arun alayka idha fa'alta adhimu, bila shaka ni aibu kwako wewe pale utakapofanya jambo ambalo umewakataza wenzako kulifanya jambo lile, bila shaka itakuwa ni aibu kwako wewe. Kwa kinachotakiwa kwa mtu ambaye ni mzazi, kwanza kabisa yeye mwenyewe awe yuko vizuri kimaadili, ashikamane na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ashikamane na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, awe makini kufuata yote aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili pale ambapo watoto wake watakapokuwa wanamuona wawe ni wenye kuwa na hikma au wawe ni wenye kuwa na hamasa ya kufanyia kazi kile watakachokiona kwa mzazi wao. Manake wewe ni kama vile tochi, wewe mzazi ni kama vile TV, wewe mzazi ni kama vile kioo. Watoto wanakutizama wewe, jinsi utakavyofanya, jinsi utakavyokuwa, ndivyo ambavyo watoto wako watakuwa ni wenye kuiga. Vile vile kwa mtu ambaye pia ni mwalimu, manake mwalimu pia ni mlezi, kama ambavyo Wazazi ni walezi, walimu pia ni walezi. Wote wale maadili yao yanatakiwa yawe maadili ambayo ni mema. Na kwa ajili ya haya kuna vitu muhimu sana ambavyo twapaswa tuvitizame sote kwa ujumla ili tuwe ni wenye kufanikiwa kwenye malezi ya watoto wetu kiujumla. Kumbuka anwani ya muhadhara, kaifa nurabbi auladana, watoto wetu tutawalea vipi? Vipi tutawalea watoto wetu? Kaifa nurabbi auladana, watoto wetu tutawalea namna gani? Miongoni mwa malezi mazuri ya watoto, taalimu tifli an-nutqu bila ilaha illa Allah. Ni mzazi wewe kama mzazi, au mlezi wewe kama mlezi, mwalimu wewe kama mwalimu, umfundishe mwanao namna ya kutamka maneno matukufu. Yapi? La ilaha illa Allah. Miongoni mwa mambo muhimu ambaye mzazi yuwapaswa kumfundisha mwanaye ni kumfundisha mtoto kuyatamka haya maneno, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa mzazi usije ukazembea, ukapuuzia, ukaacha kumfundisha mwanao haya maneno mazuri, bali mzazi kama mzazi na mlezi kiujumla unapaswa kumfundisha mwanao maana ya haya maneno pale ambapo mwanao atakapoanza kupata ufahamu mzuri, mtoto ajue nini maana ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ni muhimu sana watoto wetu kufahamu maana ya la ilaha illa Allah na kufahamu maana ya Muhammadun Rasulullah. La ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno lazima watoto wetu wayafahamu, wajue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa kwa haki pasina kushirikishwa na chochote kile. Kwa watoto wetu tuwafundishe la ilaha illa Allah, wajue maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile pia watambue ya kwamba Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, na maana ya shahadatu anna Muhammadan Rasulullah ta'atuhu fima amar, ni kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yote aliyoyaamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yote aliyoyasema, yote aliyoyasemea, yote aliyoyaelezea, uwe ni mwenye kumsadikisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Ina maana umtii kwa yote aliyoyaamuru, umsadikishe, umkubali kwa yote aliyoyasema. Wajtinabu ma anhu naha wazajar, na kujiepusha kuketi mbali na yale ambayo aliyoyakataza mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kuyakemea. Tuketi mbali nayo, tujiepushe nayo. Na maana mtoto yuwapaswa kufahamu mambo haya ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, alitumwa na Allah kwa ajili ya kuja kuifikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo muhimu ambalo wazazi wote kwa ujumla, walezi wote kwa ujumla, twapaswa kuwalea na kuwafunza na kuwafahamisha na kuwajuza watoto wetu habari hizi. Vile vile pia miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu ambao sisi walezi twapaswa kuwafundisha na kuwalea watoto wetu kupitia malezi kama yale, gharsu mahabbatillahi wal imani bihi fi qalbi alwalad, ni kupanda, kusimika, kukitisha mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye moyo wa mwanao, Yani umfundishe mwanao namna ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, namna ya kuwa na imani. Umfundishe mwanao swala zima la kuipenda imani, na maana mwanao awe ni mwenye kuipenda imani, ampende Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mwenye kuipenda imani, ampende Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na umfundishe mwanao kumpenda Allah na kuupenda Uislamu kiujumla, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetuumba sisi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeturuzuku, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetusaidia, yeye peke yake pasina mshirika na pasina mshirika yeyote ule. Kwa lazima tuwafundishe watoto wetu kumpenda Allah, lazima tuwafundishe watoto wetu kuipenda iman. Watoto wafahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba, Allah ndiye anayeturuzuku, Allah ndiye anayetusaidia, Allah ndiye anayetutoa kwenye misukosuko na majanga ya hapa na pale, pale ambapo tunapofikwa na majanga mbalimbali, anayetuokoa na kututoa kwenye majanga yale ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lazima tuwafundishe watoto wetu maadili kama haya, ili watoto moyoni mwao wainukie kwa kumpenda Allah, kwa kuipenda iman, kwa kumpenda na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kujua kwamba Allah ndio kila kitu, ndio muweza wa kila kitu. Ni jambo muhimu sana watoto wafahamu ya kwamba Allah pekee ndiye anayestahili kuabudiwa kwa haki pasina kushirikishwa na chochote kile. Vile vile pia katika mambo muhimu ambayo ni miongoni mwa malezi ya watoto, targhibu alawladi fil janna, kuwavutia watoto kunako kuwafahamisha pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wafahamu ya kwamba kuna pepo, kuna pepo ambaye ile pepo Allah ameiandaa kwa ajili ya wale ambao ni wacha Mungu, ataenda kuwalipa kuwaingiza kwenye pepo ile. Na maana watoto wakulie kwenye mazingira ya kuipenda pepo ya Allah, kuitambua pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale watoto wafundishwe ya kwamba pepo ya Allah ni pepo ambaye hatoingia kwenye pepo ile isipokuwa yule anayeswali. Na maana mtu asiyeswali peponi haingii. Lazima watoto wafahamu hilo. Pepo ya Allah ni jambo zuri, na atakayeingia kwenye pepo ile ni yule anayeswali, ni yule ni mtu ambaye anawatii wazazi wake, mtu ambaye anawapenda wazazi wake. Mtu atakayeingia peponi ni yule ambaye anafanyia kazi yale aliyoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile pia kuwatahadharisha watoto wetu kunako moto wa Jahannam, na kuwaambia hatari ya moto wa Jahannam, na kuwafafanulia watoto ya kwamba moto wa Jahannam ni moto mkali, na ule moto wataingia wale wasioswali ndani ya moto ule. Ndani ya ule moto wataingia watu ambao walikuwa wanawafanyia wazazi wao vibaya au wanawafanyia wazazi wao mabaya. Ule moto wataingia watu ambao walomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ule moto watakaoingia motoni ni wale wanaokula mali ya watu kwa njia ya dhulma, wale matapeli, wale wadanganyifu, wale wala riba, wale wanaokula vya haramu wakaacha vya halali, ndio watu wa motoni. Lazima watoto wetu tuwalee kwenye maadili hayo, tuwalee watoto wetu kuwafahamisha habari kama hizi ya kwamba pepo wataingia waja wema na motoni wataingia wote ambao ni waovu. Vile vile pia miongoni mwa tarbiyatul aulad, malezi ya watoto, taalimul auladi an yasalu Allah, kuwafundisha watoto swala zima la kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto tuwafundishe wawe ni wenye kujua kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo wanapohitajia chochote, wafundishe wanao wafahamu, wajue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwapaswa kuombwa.
Na Allah subhanahu wa ta'ala yuwapaswa kutakwa msaada yeye peke yake pasina kumshirikisha kwa chochote kile. Na ndio maana malezi kama haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyatoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa na binamu yake, mtoto mdogo, kijana mdogo ambaye ni Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alayhi wasallam yamwambia Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah, idha sa'alta fas'alillah, ewe kijana, utakapoomba basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na pale ambapo utakapotaka msaada mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Haya ndio malezi mazuri aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyatoa, akiwafundisha watu, akiwafundisha watoto, akiwapa watoto malezi mazuri kama haya. Vile vile pia miongoni mwa malezi mazuri ambayo sote walezi twapaswa kuwalea watoto wetu kupitia malezi kama yale, yajibu ta'limu as-sabi, yajibu ta'limu as-sabi wal bint as-sala fi as-sighari liyaltazimaha 'inda al-kibari, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, allimu auladakum as-sala idha balaghu sab'a. Vile vile miongoni mwa mambo muhimu, malezi mazuri ambaye anatoka malezi yale kwa watoto, anatoka kwa wazazi kuelekea kwa watoto, ni wazazi walezi wawafundishe watoto wao kunako ibada tukufu ya swala pale watoto wakiwa wadogo, ili watakapokuwa wawe ni wenye kulazimiana na swala zima la kumwabudu Allah kwa kuswali. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha tuambia, alimu auladakum sala, wafundisheni watoto wenu ibada ya kusali, idha balaghu sab'a, pale watakapofika miaka 7, wadhribuhum alaiha idha balaghu 10, na muwachape muwatandike watoto watakapofika miaka 10 kisha wakaacha kuswali. Wafarriqu bainahum fil madaji, na watakapofika miaka 10 basi mtenganishe baina ya watoto wale kwenye malazi. Na maana wa kiume walale kivyao na wanawake au wa kike walale kivyao. Hadithi hiyo ni hadithi ambayo ni sahihi. Na kuwafundisha watoto wetu kunako ibada tukufu ya swala ni kuanza kuwafundisha kwanza kabisa namna ya kushika udhu. Vile vile pia wewe mzazi mara nyingi huwa unaswali mbele ya wanao zile swala za sunna. Unaposwali jitahidi huwa unaswali mbele ya wanao, ili wanao wawe ni wenye kuiga kutoka kwako wewe mzazi. Manake kama tulivyotangulia kusema ya kwamba mzazi ni kioo, mzazi ni TV ya mwanaye. Kwa jinsi utakavyofanya ndivyo ambavyo mwanao atakuwa ni mwenye kurekodi na kushika na kufanyia kazi. Vile vile pia wewe mzazi wa kike au wa kiume, baadhi ya masiku unapokuwa unaenda misikitini pia unachukua wanao, mnaelekea nyote msikitini kwa ajili ya kuwazoesha kuswali, kwa ajili ya kuwazoesha kuwajuza ya kwamba swala inasaliwa hivi, swalatul jamaa yaswaliwa vile, Ijumaa inatakiwa iswaliwe hivi. Yani watoto wapate mafunzo mazuri kutoka kwa wazazi wao. Vile vile pia na kuwafundisha wale watoto kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwafundisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo au kama inavyojulikana. Miongoni mwa malezi mazuri ya wazazi kwa watoto wao ni watoto wahifadhishwe kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana utakuta salafu salih, wema waliotangulia, watoto wao wakiwa wadogo, Kwanza kabisa walichokuwa wakifundishwa mwanzo ilikuwa ni kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma historia ya wema waliotangulia utawakuta walikuwa wakihifadhi kitabu cha Allah wakiwa na miaka michache mno. Unamkuta mtoto ana miaka 7 amehifadhi Qur'an, mtoto ana miaka 10 amehifadhi Qur'an, mwingine ana miaka 15 kisha hifadhi Qur'an. Na jambo hili mwalimu yapaswa kumfundisha mwanafunzi wake, vile vile pia mzazi yapaswa kumfundisha mwanaye, manake wote wale ni walezi ambao bila shaka wana majukumu makubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kawakalifisha. Na kwenye malezi ya watoto kunako swala zima la kuwafundisha Qur'an. Miongoni mwa suwar ambazo ni muhimu mzazi kumfundisha mwanao ni Suratul Fatiha. Kuwafundisha wanao uwezo wa kusoma Suratul Fatiha. Na wallahi ni faida kubwa sana inapatikana pale utakapomfundisha mwanao kusoma Suratul Fatiha. Manake atakaposhika Suratul Fatiha, Suratul Fatiha ni miongoni mwa sura zisizosahaulika. Mtu anaweza kasahau sura nyingi ndani ya Qur'an, lakini kusahau Suratul Fatiha huwa ni vigumu mno. Na Suratul Fatiha ni sura yenye kukaririwa ndani ya kila swala, au kwenye kila swala, ndani ya kila rukuu Suratul Fatiha inakaririwa. Sasa wewe mzazi umemfundisha mwanao usomaji au namna ya kusoma Suratul Fatiha, kisha mwanao akashikamana na ile sura akawa anaisoma kwenye swala zake, kisha yule mwanao akaishi miaka mingi, miaka 50, miaka 60, miaka 70, na miaka yote ile mwanao anakuwa ni mwenye kuswali. Ina maana zile thawabu wewe mzazi unakuwa ni mwenye kuzipata. Angalia faida ya malezi mazuri kwa watoto. Vile vile pia kuwafundisha sura fupi fupi mwanzo mwanzo, Suratul Nas, Suratul Falaq, Suratul Ikhlas, Suratul Masad, Suratul Nasr, Suratul Kafirun, Suratul Kauthar, Suratul Maun, Suratul Quraish, Suratul Fil, Suratul Humaza, Suratul Asr, Suratul Takathur, Suratul Qari'a. Zote zile ni sura fupi fupi, Suratul Adiyat, Suratul Zalzala. Zile ni sura fupi fupi ambaye mwanao ukimfundisha anazishika kwa muda mchache, na akishika mashallah zinakita kichwani na anaweza kabakia nazo hadi siku ya kufa kwake. Kwa mwanao ukimfundisha sura zile, kisha mwanao akawa ni mwenye kusoma zile sura, basi faida utapata nyingi sana wewe mlezi. Vile vile pia kuwafundisha dua, dua ya kuanza kula, ya kumaliza kula, ya kuingia chooni, ya kutoka chooni, ya kuvaa nguo, ya kutoka nyumbani, ya kuingia nyumbani. Zile dua ni muhimu sana ambaye mzazi wapaswa kumfundisha mwanaye. Vile vile pia kumfundisha mwanao kumfundisha swala zima la kuhudhuria swalatul jamaa na swalatul jumaa kama tulivyotangulia kubainisha, ili watoto watakapokuwa watu wazima wasizembee kunako swala zima la kuswali, ima ni swala ya jamaa au ni swala ya Ijumaa au ni swala ya Idi. Yani ni mradi tuwafundishe watoto wetu kunako kushikamana na ibada kama hizi, ili baadaye watakapokuwa watu wazima wawe tayari walishapata mafunzo tangia wakiwa wadogo. Vile vile pia miongoni mwa mafunzo mazuri ambaye mlezi, mzazi ambaye ni mlezi wa kiume au wa kike anapaswa kumlea mwanaye kupitia malezi kama yale, ni kuwatahadharisha watoto na swala zima la ukanushaji, na kuwafundisha watoto ya kwamba kumkanusha Allah ni jambo hatari, kumkufuru Allah, kumshirikisha Allah ni jambo la hatari. Kuwafundisha watoto ya kwamba swala zima la kutukana tukana ovyo ni swala la hatari. Kuwafundisha watoto swala zima la kulaani laani ni swala la hatari. Kuwafundisha watoto au kuwajuza watoto, kuwalea watoto wawe ni wenye kukaa mbali na maneno machafu. Kwa unamfundisha mwanao auchukie ukanushaji, umwelekeze mwanao achukie kusema uongo, kutapeli, kusengenya, kuzungumza maneno machafu. Vitu vyote vile umfundishe mwanao kuvichukia, na mwanao atambue kwamba vyote vile ni katika mambo hatari, ni katika mambo ambayo yatampelekea asidiriki pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia kumfundisha mwanao swala zima la kuchukia kamari. Manake wengi katika watu sasa hivi watoto wetu wanapenda sana kucheza kamari, michezo ya bahati nasibu. Unawakuta watu wanakimbilia sana michezo ya bahati nasibu, michezo ile ambaye ni michezo ya kuwapotezea muda, kama vile ma PS, PlayStation. Unakuta watoto wanaletewa ma PS hadi nyumbani kwao. Kisha ule mtoto anapoamka asubuhi baada ya alfajiri, kifungua kinywa chake ni PS, PlayStation. Anachukua laptop yake, anaunganisha na kwenye screen, au anachukua ile nini yake ya PS PlayStation, anaunganisha kwenye flat screen, anachukua remote yake pale, anaanza kucheza hadi saa 5 mchana. Mtoto habanduki kitandani. Baada ya kuamka hivi pale pale akachukua game yake anaanza kuicheza. Inampotezea muda. Ule muda ni muda ambaye mtoto alipaswa kusoma Qur'an, kuifahamu na kuijua dini yake. Mzazi alipaswa msimamie mtoto vizuri kwa maadili ambayo ni maadili mema. Vile vile pia tuwafundishe watoto wetu na tuwahadharishe, tuwakataze kusoma vitabu ambavyo ni vitabu vibaya, vitabu vinavyoharibu maadili ya watoto, kama vile kusoma magazeti ambayo ni magazeti yenye taarifa mbaya mbaya kwa watoto. Vyote vile tunapaswa tuweke mbali na tuwakataze watoto wetu kushikamana na magazeti kama yale. Au pia kwenye mafilamu, kuangalia mafilamu ambayo ni machafu machafu, yote yale tunapaswa tuwakataze watoto wetu kunako kutizama mafilamu ambaye kisheria yameharamishwa, filamu ambaye inaharibu maadili ya watoto kiujumla. Kama ambavyo pia kwenye malezi mazuri ya watoto ni kuwafahamisha watoto ya kwamba ni hatari sana mtu kuvuta sigara. Vile vile pia kumfahamisha mtoto ya kwamba madaktari wanasema sigara ni jambo linalohatarisha afya yake, ili mtoto aketi mbali na sigara. Manake sigara ni jambo la hatari, linahatarisha maisha ya mwanadamu. Kwa lazima mtoto ajue hatari ya uvutaji wa sigara, na yote yale inategemea malezi ya mzazi kwa mwanaye. Vile vile pia kumfundisha mtoto na kumzoesha mtoto swala zima la kusema ukweli kimaneno na kivitendo. Yaani mtoto afundishwe kuwa mkweli, maneno yake yawe maneno ya ukweli, vitendo vyake viwe vitendo vya ukweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwataja wanafiki akasema dalili za kumjua munafiki ni moja kati ya mambo matatu. Miongoni mwayo, idha haddatha kadhaba, mtu ambaye ni munafiki pale anaposema basi usema uongo. Hii ni dalili ya wanafiki. Kwa lazima mtoto ajue swala zima la kusema uongo ni mojawapo wa dalili za kinafiki, ili mtoto awe ni mwenye kuchukia sifa ile, abakie kushikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile pia katika malezi mazuri ya watoto tujitahidi sana sisi kama wazazi, sisi walezi, tusije tukawalisha watoto wetu vyakula vya haramu. Tuwe makini sana na chumo tunalolichuma kwa ajili ya kuja kulea familia zetu. Familia zetu kweli ni wajibu sisi kuwalea, hapana shaka kunako hilo, lakini tuwe makini na kile tunachowalisha. Na ndio maana utakuta salafu saleh wema walotangulia, mojawapo alikuwa anapotoka nyumbani kwake kuelekea sokoni kwa ajili ya kutafuta riziki, Mkewe akimshika mashati pale mlangoni, akimwambia ittaqillaha fina, mche Allah kwetu sisi, na urzuqna bil halal, uturuzuku, utulishe, at'imna, utulishe cha halali. Limadha? Fa innana nasbiru ala aljuu' wala nasbiru ala an-nar, manake sisi tuna uwezo wa kuvumilia njaa, lakini hatuna uwezo wa kuivumilia moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lazima walezi wajitahidi kuwalisha watoto wao vyakula vizuri, kuwavisha mavazi mazuri, yana maana vile vinavyotumika mle kwenye familia viwe ni vya halali. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akawaamuru waumini jambo ambalo aliwaamuru mitume. Mitume wa Allah waliambiwa wale vya halali walioruzukiwa na Allah, na waumini kiujumla, wanadamu kiujumla, Allah vile vile pia akawataka wale vya halali aliowaruzuku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na hakubali isipokuwa kile ambacho ni kizuri. Kwa wewe mzazi, wewe mlezi, utakapoenda kuwalisha wanao cha haramu, basi ujue umemkosea mwanao sana, bali unaweza ukawa ni mwenye kumsababishia mwanao siku ya siku akiomba dua, dua yake isikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile pia katika malezi mazuri ya watoto ambaye sote tupaswa kushikamana nayo na tuwe makini sana, adamu duai ala alawladi bil halaki, kutowaombea watoto wetu dua ya kuangamia, yani kutokuwalaani watoto. Manake wapo baadhi ya wazazi wanapokasirishwa na watoto wao, wanapoudhika, wanapopata udhia na maudhi kupitia watoto wao, unawakuta wazazi wale wanawatukana watoto wao, wanawalaani watoto, jambo ambalo ni jambo la hatari. We mzazi unapomlaani mwanao, bila shaka ile laana inaweza ikaingia ikamkuta mtoto, na mtoto matokeo yake akawa ni mwenye kupata hasara duniani na akhira. Kwa hiyo tujiepushe na swala zima la kulaani laani ovyo, ni jambo la hatari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-la'anun, wale wenye kukithirisha kulaani, la yakununa shufaa yawm al-qiyama, Allah siku ya kiyama hatawafanya watu wale kuwa ni watetezi wa wenzao. Na maana mtu yote anayependa kulaani laani, na katika watu wakuu duniani wa kulaani ni wanawake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha akisema wanawake wengi wataingia motoni, na sababu akaweka sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa kuwa wanawake wanapenda sana kulaani watu, wanapenda sana kulaani laani, kukithirisha laana kwa wanawake ni jambo la kawaida. Unamkuta yuamlaani mwanaye pasina sababu, pasina sababu za kisheria, anamlaani mwanaye. Na ndio maana ikawapelekea sababu hiyo, ndio maana ikawapelekea wanawake wengi kuingia motoni hiyo siku ya Kiyama. Na sababu ya pili iliyowapelekea wanawake kuingia motoni ni kwa kuwa wanakanusha neema na fadhila wanazozipata kwa waume zao. Unamkuta mume amemsimamia mwanamke kwa muda mrefu, siku ya siku akaja akamuudhi siku moja tu. Baada ya ule mwanamke kuudhiwa na mumewe siku moja, anakaa na fadhila alizodiriki kuzipata kwa mumewe ndani ya miaka mingi, kwa kuwa tu kisha udhiwa siku moja, wema wa muda mrefu mwanamke yule anausahau. Ndio maana wakastahiki nini? Wakastahiki moto. Kwa tuwe makini sana sisi kama walezi, sisi wazazi, sisi walezi, tuwe makini sana na swala zima la kukithirisha laana. Ni makosa makubwa kumwombea mtoto aangamie, ni makosa makubwa kumlaani mtoto. Vile vile pia miongoni mwa malezi mazuri ya watoto ambayo twapaswa tuwalee watoto kupitia malezi kama yale, atahdhiru minashirki billah, tuwatahadharishe watoto wetu kunako swala zima la kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwaonye, tuwafundishe, wafahamu hatari ya kumkufuru Allah, watoto wafahamu hatari ile. Na vile vile pia watoto wanapaswa kufahamu ya kwamba miongoni mwa aina ya ushirikina, miongoni mwa aina ya Allah subhanahu wa ta'ala kukufuriwa, kushirikishwa, ni pale ambapo watoto wale watakuwa ni wenye kuabudu kinyume na Allah, watakuwa ni wenye kumtaka msaada mwingine asiyekuwa Allah. Ni pale ambapo watu watakuwa ni wenye kuzuru makaburini, kisha baada ya kuzuru kuyaomba yale makaburi na kutaka msaada kupitia makaburi yale. Bila shaka watoto wanapaswa kufahamu ya kwamba swala lile ni swala la ushirikina. Vile vile pia tufahamu ya kwamba sisi kama walezi twapaswa kuwalea watoto wetu, hasa hao watoto wa kike, wawe ni wenye kupenda kuvaa stara ya kisheria. Mtoto tangia akiwa mdogo umfundishe kupenda stara. Pale anapotoka na mzazi wake, ushangae mwenyewe wewe mlezi ya kwamba mtoto anakuomba shungi, anakuambia hijabi yangu iko wapi, shungi langu liko wapi, juba langu liko wapi? Yaani mtoto anakuomba shungi lake ili alivae aweze kutoka. Pale ambapo wewe mzazi unapojikuta umesahau kumpa mtoto wa kike shungi lake, kwa yule mtoto manake umemlelea katika mazingira mema, mazingira mazuri, au anajua umuhimu vile vile pia wa kujistiri, na afahamu ya kwamba kizuri ni kile ambacho kinakuwa kimehifadhika, kile ambacho kimestirika. Vile vile pia katika malezi mazuri ya watoto ni kuwafundisha watoto ya kwamba kila mtoto yuwapaswa kushikamana na mtoto wa jinsia yake. Yaani wa kike acheze na mtoto mwenzake wa kike na wa kiume acheze na mtoto mwenzake wa kiume. Yaani si wa kike na wa kike wanacheza pamoja mchanganyikeni, la. Ile inaweza ikawapelekea mpaka siku ya siku akishakuwa watu wazima wanaendelea na ule mchanganyikeni wao watangia mwanzo. Kwa ni bora ni katika malezi mazuri watoto wa kike wakafundishwa kucheza wenyewe na wa kiume wakafundishwa kucheza wenyewe kwa ajili ya kuja kuhofia fitna baadaye. Kama ambavyo pia inapaswa mzazi kumlea mwanao kunako masala mazima ya kuchukia nguo ambazo haziko kisheria, na mwanao kumfundisha mwanao ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlaani mwanamke anayejifananisha na wanaume, vile vile pia amelaaniwa mwanaume anayejifananisha na wanawake. Mwanamke anayejifananisha na mwanaume ni kwenye mavazi na kwenye miondoko yake ya hapa na pale, mavazi yake anavaa mavazi ya kiume aliyakuwa yeye ni jinsia ya kike. Lazima wanao wafahamu ya kwamba watu wa design hii wamelaaniwa, wako mbali na rahma za Allah. Allah subhanahu wa ta'ala hakubali jinsia mbili kujifananisha na tukawa tukajifanya kana kwamba jinsia moja. Ipo jinsia ya kike na ipo jinsia ya kiume. Na wanawake wanaojifananisha na wanaume wamelaaniwa, na wanawake na wanaume wanaojifananisha na wanawake vile vile pia wamelaaniwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuthibitisha haya tunayasema, utamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ambayo ni sahihi iliyoko kwenye Sahihi Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, laana Nabii sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min arrijali bin nisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawalaani wanaume wanaojifananisha na wanawake, walmutashabbihati min nisa'i birrijal, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani wale wanawake wanaojifananisha na wanaume, walmutarajjilati minan nisa, na wale wanawake ambao wanakuwa na tabia za kiumeume, wanawake wote wale wamelaaniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na yeyote atakayejifananisha na watu wa aina fulani, jamii fulani, basi bila shaka mtu yule atahesabika ni miongoni mwao. Kwa ina maana mwanao akijifananisha na Mayahudi, Wewe utalaumiwa na ujue yule mtoto atahesabika kisheria kuwa ni Myahudi, na lawama zitarudi kwako wewe mlezi, wewe mzazi. Vile vile pia miongoni mwa maadili mema ambaye twapaswa kuwafundisha watoto wetu, pale wanapotoa kitu wajifunze kutoa kwa mkono wao wa kulia, na pale wanapopokea wajifunze kupokea kwenye mkono wao wa kulia. Pale wanapokula wajifunze kula kwa kupitia mkono wao wa kulia. Pale wanapokunywa wajifunze kunywa kupitia mkono wa kulia, pamoja na kuandika na mambo mengi. Vile vile pia wafundishe wanao swala zima la kuwakaribisha wageni, swala zima la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila mambo ambayo ni mazuri, hasa hasa wakati wa kula na kunywa, unapoketi, unaposimama, unapovaa nguo, wafundishe wanao kumtaja Allah na kuanza na mikono ya kulia. Kama ambavyo vile vile pia katika malezi mazuri ni kuwafundisha watoto swala zima la nadhafa ambayo ni usafi kiujumla, namna ya kukata makucha, namna ya kujitahirisha kama ndio watoto wamefikia bale. Yani ni mradi mzazi ampe mwanaye ambaye ni tarbia, ambaye ni tarbia nzuri, tarbia njema, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha watu kwa ujumla wao. Vile vile pia watoto wetu tukiwa tuko nao, pale ambapo tunapowanasihi kama wameshakuwa kidogo, tujitahidi kuwanasihi kwa njia ya busara na njia ya hikma. Si unamnasihi pale pale unamlazimisha, la, aliyekuwa kisha kuwa umnasihi huku unampa, unambembeleza kwa njia ya hikma, unambembeleza, ndicho kinachotakiwa. Vile vile pia tuwafundishe watoto wetu kuwa ni wenye kupenda kusalimia watu wazima. Pale watu wazima wanapopita, watoto wakiwa wanacheza, wastop kwanza kucheza, wawasalimie watu wazima kwa uslubu ambaye ni mzuri. Mzazi wake, mwalimu wake, yule mtoto awe ni mwenye kumshumu mzazi wake au mwalimu wake. Ni vizuri watoto kupewa maadili ya vile. Vile vile pia kuwahusia watoto kiujumla kunako masala mazima ya khairati mbalimbali, kama vile wenda naye msikitini, kisha unapofika msikitini ile sadaka yako unaitoa unampa mwanao, kisha unamwambia nenda kaitoe sadaka ile, ili mtoto azoee kufanya mambo ya khairati ya hapa na pale. Haya ni baadhi ya malezi mazuri ambayo malezi yale tunapaswa sisi kama wazazi, sisi kama walezi kuwafundisha watoto wetu wale tunaowalea, ili wawe ni wenye kuwa na maadili mema. Manake mujtama wa watu unahitaji watu wenye maadili mema. Mujtama wa watu, mujtama wa Uislamu unataka watu ambao wana maadili mazuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa hadithi tuliyotangulia kuisoma, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana, si katika sisi mtu ambaye hatoheshimu wale wakubwa wetu. Watoto wa siku hizi hata salamu hawataki kuwasalimia watu wazima. Unakuta mtu mzima yuwapita, anamdiriki mtoto njiani, yule mtoto anavunga kana kwamba ni mtoto mwenzake aliyopita mle. Hakuna cha kusalimia, hakuna cha heshima. Bila shaka ni makosa makubwa. Sisi walezi, makosa hayo yanasababishwa na sisi. Lazima tuwafundishe watoto wetu malezi ambayo ni bora, ili siku ya siku mujtama uwe ni mujtama ambao ni bora, mujtama ambao ni mzuri, mujtama unashikamana na maamrisho ya Allah, mujtama unayekaa mbali na makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile mwisho kabisa, pamoja kwamba ni mengi, watoto wetu swala zima la kuwapokea wageni wanapaswa walifahamu, walijue vizuri, wajue umuhimu wa kupokea wageni. Watoto pale ambapo wageni wanapofika nyumbani, wazazi wanapowapokea wageni wale watoto wawe ni wenye kujifunza. Wanapoona wazazi wao jinsi wanavyowapokea wageni, siku ya siku mtoto pia atakuwa ni mwenye kudiriki kutembelewa na wageni, na bila shaka atakuwa kishapata mafunzo ambayo ni mafunzo mema.
Kama ilivyo kisheria, na atakuwa ni mwenye kushikamana nayo, maana kisheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isha tufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yeyote anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi mtu yule awe ni mwenye kumkirimu mgeni wake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarrul karim. Na kwa haya machache niseme subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kitakachofuatia baada ya hapa ni maswali, kama yatakuwepo tutaendelea kuyajibu kabla tunasubiria muda wa swala kufika. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.